Ni mtu na muone mbali. Mi nataka muone mbali sana. Ebu oneni mbali. Huyu ni mtu anataka kuanza vita ya Waislamu na Wakristo. Where there is smoke, there is fire. Kuanzisha hivi, one stick ya matchbox inaweza kuwakisha forest mzima. Tuangalie, na sisi kama Wakenya tukuwe werevu sana. Tusikubali mtu anakuja kufanya wale watu wameishi pamoja, wakaishi na amani, Wakristu na Waislamu na Wahindu, hata Buddhist na wale wengine wote, sisi tumeishi Kenya na amani. Kama unataka kupiga siasa yako, piga siasa yako. Ndiye ndonena na ino ndo bishop eva. Ndakwatĩanĩa. Ona kau ndineenaa naĩ. Tyo mwĩsĩ nĩ mũseo. Kembwe wendo, kama unataka kupiga siasa zako za below the belt, tafadhali wacha. Kenya, I was there in 2007, 2008. Nilikuwa hapo, mlinichagua nikiwa mbunge mdogo sana. I was one of the youngest members of parliament. Ile vita niliona Kenya, singependa tena kuona hiyo vita. Na ilianza tu hivi, inaanza. Huyu, ehe, hii wanaleta, huyu Muislamu, sijui huyu Mkristo, unatuma huyu anafanya hii, unatuma hii kabila, inaanza kuenda kuchokoza ile kabila ingine. Everyone in this country should be free kuenda mahali anataka kuenda kuomba nini? Kura. Mimi nimeshangaa sana jana, nimefungua Facebook, naona Riggy G amevaa, he? Hata nilishangaa, alikuwa Vietnam ama was he in a war zone? It is very wrong kwa nchi yako, yaani usukumwe uanze hata kuvaa vitu kama hizo ulikuwa umevaa. Wajamani, this is our country and we love our country very much. It is a democratic country. Kila mtu awachwe atembee hii nchi, aende aombe kura mahali anataka kuomba kura. Maneno kama hayo hatutaki. Najua mumeambiwa mambo mingi. Ningependa kuambia tu story moja. Donkey, ĩng'oi. A donkey ilisimama na tiger. Donkey ikaambia tiger, "Hii nyasi ni blue." Na yeye tiger akamwambia, "Wewe, we ng'oi, wewe donkey, hii nyasi ni nini? Ni green." Sasa hao wawili wakaanza kuargue. A tiger is a very powerful animal, si ndio? Tiger is very powerful. Ana argue na ng'oi. Ana argue na nini? Na obau, na punda. Ana argue na nini? Na punda. Punda vile anafanyaga mdomo yake hivi, anamwambia, punda anamwambia, "Hii nyasi wewe, hii nyasi ni nini? Ni blue." Na yeye tiger ang'ang'anĩte vau ete, "Hapana, hapana, the grass is green." Wakasema, "Twende kwa king." Na mfalme ni lion. Wakaenda. Punda akakimbia mbele kwa mfalme. Akamwambia mfalme, "Unajua, mimi namwambia huyu tiger, hii nyasi ni blue, na yeye anasema ni green. Wewe unafikiriaje? King, si nyasi ni blue?" Simba akasema, "Ndio, nyasi ni nini? Ni blue." Alafu punda akamwambia nini? Akamwambia king, "You must punish. Lazima upunish nini? Tiger. Kwa sababu sasa umeamua nyasi ni ya nini? Ni ya blue, sio ya nini? Sio ya green." Sasa punda akafanya nini? Akatoka hapo kama amefurahi sana, amekimbia, ameshinda nani? Tiger. Tiger akamuuliza, Tiger akabaki hapo, akauliza king, "Wewe king, hebu nikuulize. Unajua vizuri. We, hebu nikuulize king, nyasi ni rangi gani?" Simba akamwambia ni green. Na sasa tiger akamuuliza simba, "Wewe, mbona unataka kunipunish? Why do you, why, no," by the way, alipunishiwa, eh? Kabla hajamuuliza alimpunish. Akamwambia, "Sasa wewe, Tiger, kwa sababu punda amesema nikupunish, I must punish you. Miaka 5 bila kufanya nini? Kuongea. Miaka 5, punishment yako ni miaka 5 bila nini? Kuongea. Tiger akaambiwa hivyo. Sasa akauliza king, "Why do you want to punish me? Unataka kunipunish kwa nini? Na umeniambia saa hii nyasi ni nini? Ni green." Akamwambia, "You know, I do not expect a powerful animal like you, full of integrity, full of nini? Strength, kuargue na nini? Na punda. That is why I've punished you for 5 years to keep quiet." What am I trying to tell you? Some of these people, let us not argue with them. Tunaelewana? We know where we want to go. If somebody tells you you're green, if you're not green, let us focus on what we are going to do for these people. And I know sisi tuko na mambo mazuri yale tutafanyia Wakenya. Let us walk on that road. We tell Kenyans, we show them a brighter future for them. Because mumesikia saa hii mama amepatia mtoto dawa ya nini? Ya ng'ombe. Ndio akufe. Nenyu kweka nĩw'e kĩndũ ta kĩu Kathiani, kana Masakũ ĩmũndavya. Nũndũ ĩ, vaa mbũĩ ndamwĩa nũkũmwetea bursary. Nakwa syakwa sya 120 million in February nĩsyĩkĩte ata? Kwoou wĩ wa mwana ũimũwaĩa kĩ? Kana wĩyũa, thĩna ũkĩtaa kwĩka ata? Thĩna ndũkĩtaa ũnyamasya. Kwa hivyo, viongozi wetu, mimi ningependa kuwaambia tukae pamoja, tushikane, na ile kitu tunaweza kufanya ya maana saa hii ni voter registration. Sisi tumeanza safari na tutafanya, tutasaidiana na IEBC tuweze kuregister nini? Votes. Ground yĩtũkĩte, nĩmwĩsĩ tĩthaũkĩaa va? Vau tivo tĩthaũkĩaa? Yes, na wacha nikwambie, Riggy G ulisema Wavinya umeniacha hapa kama mzee wa hawa, hata hakuna haja ya kuchunga. Hawa hawajibu mtu, hawasemi nini. Them, they know what to do when the day comes. Kana ata? Hawa, unaona vitu vile wamenyamaza hivi. You see our people, they are very calm. Hawana mambo mingi. Mtu anakuja anaongea, wanamwangalia tu, anamaliza yake, anafanya nini? Lakini siku ikifika tunafanya nini? Tyo twĩsĩ. Tyo twĩsĩ twĩsĩ. Tyo twĩsĩ twĩsĩ. Senator, maete mbemba na mboso. Nĩtũya, na nĩũkĩte matukũ 15 kũnenga youth mbesa. Endai mwose kyaũ? Mbesa. Na mwanengwa mwinĩ kyote. Vai mũndũ ũleaa syĩndũ iyũka va. Osai, lakini mwosa nenyu nĩmwĩsĩ vala twĩkĩte ata? Mũyĩsĩ vala telekele? Yes, na tiũngame na nini? Tiũngame na atongoi aa maitũ. Let us stand with our leaders. Watu wanaumia. Ask me, siku hizi hata maid yangu alienda akashika simu. The phone was very hot. Akaniambia, "Mama, hii simu yako iko moto kwa nini? Ukiangalia ni masimu ti, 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 na ni za nini? School fees." Tiw'o? Nũndũ syana syũthi kyaũ? Skulu. Maisha imekuwa ngumu. People hawajakula ile Christmas walikuwa, by the way, they have not eaten a good Christmas for a long time. So, our leaders, you have a responsibility. Muko na responsibility kubwa for these people. Hii ni bus ya Kenya mumebeba. And you have to think about the people that you're carrying behind you. Mkipata moja mbele, mi nasema hii basi ya Machakos ni kubwa, mimi nimebeba watu, nikipata nini hapa mbele, napita na yeye, na tunasonga na watu wa Machakos. Mjipange, tuko na nyinyi, we support you, we pray for you. And God will stand with you because God is everything. Mtu hata akitutukana, tuambie Wakenya ile tutawafanyia. Hiyo ndio kitu ya maana. Na Riggy G, I hope umeenjoy hiyo lami, eh? Your Excellency, the People's Deputy President, have you enjoyed my tarmac?
Umeona yangu ni ya kweli? Kwa hivyo ningependa kusema ni asante sana, na kabla sijatoka hapa, niko na mawaziri wangu na county government, tukuje tupigwe picha hapa na waziri